Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu mwanadada Oprah. Oprah bana, ikumbuke ni mwigizaji wa Bongo Movie na ni mjasiriamali bana. Huyu ni mjasiriamali, ni mwanamke mchapakazi. Huyu ni malkia wa nguvu kweli, ni mchapakazi, lakini kaja na mtazamo tofauti na alichozungumza Nikki wa Pili kwenye Twitter yake. Niwekewe sumu. Hebu tukumbuke Nikki wa Pili alizungumza nini kwenye Twitter yake hiyo, alafu tuje tutazame mtazamo wa Oprah huyu Mama P bana, tuje tutazame mtazamo wa Mama P. Nikki wa Pili alizungumza ya kwamba patana na adui yako alafu zungumza naye, yani upatane na adui yake alafu zungumza naye, ndiye anafahamu vizuri udhaifu wako. Yeye anafahamu vizuri udhaifu wako, adui yako anafahamu vizuri udhaifu wako bana, maana ndiye mtaji wake. Maana ndio mtaji wake, yani wewe ni mtaji wa adui yako, huyo ni mtaji bana. Weka na anaijua nguvu yako vizuri. Anafahamu nguvu yako vizuri wewe, mpenzi msikilizaji wa Wasafi Online bana, anaijua nguvu yako mno, maana ndiye hofu yako. Yeye ni hofu yako bana. Huyu ni hofu yako. Mazungumzo na adui yako yatakukuza kuliko mazungumzo na rafiki yako. Mazungumzo na adui yako ni mazuri kuliko mazungumzo na rafiki yako, maana yanakupa, yani mazungumzo ya rafiki yako bana yanakupa ukubwa na udhaifu wako na ubora wako. Huu ulikuwa ni mtazamo bana wa Nikki wa Pili, lakini bana Oprah yeye Mama P alikuja na mtazamo mwingine. Amekuja na mtazamo tofauti kabisa na Nikki wa Pili. Yeye anadai kwamba Oprah bana, anasema Oprah niwekewe sumu, yani anamaanisha akizungumza naye adui yake bana atamuwekea sumu. Mama P huyu yeye anazungumza bana, mtazamo wake ni tofauti kwa kile alichokiandika Nikki wa Pili kwenye ukurasa wake wa Twitter kuhusu kupatana na adui yako na kisha kuzungumza naye kwa sababu ndiye anayefahamu mapungufu yako. Oprah yeye amekuja na mtazamo wake tofauti. Yeye anaamini kuwa yeye anaamini yake iko tofauti kidogo, ambayo yeye anaamini kuwa akiongea na adui yake ni rahisi kuweza hata kumwekea sumu. Yeye anaamini bana akiongea na adui yake huyo ni rahisi kuweza kumwekea hata sumu, kumwekea sumu bana Oprah huyu bana. Lakini bana wasikilizaji na watazamaji wetu wa Wasafi Online, wadau na wenyewe hawakukaa mbali. Walishusha komenti zao nyingi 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 sana. Walishusha komenti zao. Walishusha komenti zao. Hebu tuende tupitie mmoja baada ya mwingine bana kwenye ukurasa huu wa Oprah. Wameshusha komenti zao wakizungumza ya kwao. Mwingine hapa anasema hivi, Nikki wa Pili yupo sawa, kwa sababu adui yako bana anajua madhaifu yako kuliko mtu yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye anakufuatilia kwa kina kwa kuogopa kile unachofanya bana. Huyu bana ni mrembo TZ huyu amedai kuwa Nikki wa Pili yeye anamuunga mkono Nikki wa Pili, kuwa ni lazima amsogeze adui yake karibu ili hata kama anakuja kumlipua amlipue vizuri. Lakini mwingine hapa akazungumza ya kwake, akidai ya kwamba Oprah yupo sawa ila na Nikki yupo sawa, ni kutokana na adui ni adui gani? Kimfano mtu amekuchukulia mme wako alafu zeni unamsogeza karibu, hapo unatafuta nini? Unatafuta kwenda jela au mgawane majengo? Mimi kama mimi siwezi kumsogeza karibu adui kama huyo, apite kushoto mimi nipite kulia, yani wagawane 50 kwa 50. Hataki kabisa mazoea huyu mdada wana. Nei huyu bana anasema yeye hawezi kumsogeza nini, atamsogeza yani amesapoti pointi zote kuwa Oprah yupo sawa na Nikki yupo sawa, lakini ni kutokana na adui gani ambao unaenda kumface kwenye uso wako bana. Kuna mwingine akakuchukulia mme kwa mfano, huwezi kumsogeza karibu kwa sababu amekuchukulia mme. Kuna mtazamaji mwingine hapa anadai kumsogeza adui tena karibu da Mbona hii ni kazi sana. Wengi wao hawawezi kuwasogeza maadui karibu kama alivyosema Nikki Mbishi, lakini wengi wao wanawaweka mbali maadui zao, kwa sababu bana adui bana ukimsogeza karibu atakuzoea sana, atachukulia ni vitu vya kawaida. Wengi wao wanataka vita yani. Kuna mtu anapenda suluhu, huenda Nikki wa Pili anapenda suluhu bana, yaishe yaishe, lakini kuna mwingine hapendi suluhu. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Safi Online, maana nikusogezee tushare mawazo mimi na wewe kwenye hizi mada mbili ya Oprah na Nikki wa Pili, ambaye huyu ni mkuu wa wilaya wa Kisarawe, Nikki wa Pili, alafu ni msanii huyu bana, ni muigizaji alafu ni mjasiriamali bana. Hebu shusha komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.